Nguzo ya kufunga ni mbili. Ya kwanza ni ania, ni lazima uweke nia. Hii nia usipoiweka wewe utakuwa huna saumu. Ndio unaona unaweza kumkuta mtu labda alipata habari za mwezi asubuhi, asubuhi jua imeshatoka, yeye akijua kesho sio siku ya kufunga. Hii ni saumu ya Ramadhani, lakini alipoamka jua ishatoka, ama ni saa 3 saa 4, ameshakula breakfast yake, ndo akaambiwa bwana, una habari mwezi uliandama jana. Sasa yeye akitaka kufunga pale haitokubaliwa. Kwa nini? Kwa sababu ilikuwa inatakana anuie kabla alfajiri haijaingia. Kulingana na hadithi ya Mtume anasema, man lam yubayit siyam qabla alfajri fala siyama lahu, mtu yoyote ambaye hatonuia saumu ya kufunga Ramadhan kabla salati alfajiri, huyu hana saumu. Saumu ya sunna unaweza ukaamka asubuhi saa 3 saa 4 asubuhi eh? Ukaamua bana, mimi nitaka kufunga saumu ya sunna leo ni Jumatatu, acha nifunge, au leo ni Jumanne, acha nifunge, na ukaanza kufunga pale pale, inaruhusiwa. Lakini saumu ya faradhi kama vile Ramadhan, usiponuia kabla salati alfajiri, saumu yako haitokubaliwa. Na hii nia, ndugu zangu, mahalluha fil qalb wanutqu biha bid'ah, mahali pake hii nia ni moyoni, na mtu kutamka nia ni katika jambo la uzushi, ni bid'a. Mtume hajawahi kutamka nia katika ibada nyingi, Mtume hajawahi kutamka nia. Mfano, wewe unapotoka nyumbani unakuja hapa msikitini, unakuja kufanya nini? Unakuja kufanya nini ndugu zangu? Unakuja kuswali. Sasa Mungu anajua wewe unakuja kuswali hapa, haina haja tena imama anaposema Allahu akbar, wewe utie nia pale, nawaitu usalli fardha salati al-isha arba rakaatin maamuman muqtadi'an bilquran, Allahu akbar. Hakuna hiyo. Imamu anafunga swala Allahu akbar, na wewe pia Allahu akbar, kwa sababu nia yako iko ndani ya moyo wako, umekuja hapa kuswali. Kuna baadhi ya watu wanamwambia Mungu nawaitu usalli, nimekuja hapa kuswali, nanuia kuswali, na Mungu anajua wewe hukuja kuswali hapa, umekuja kuiba viatu vya watu.